Usijali mjumbe, na cha kukuahidi tu tutakuwa pamoja na tutashirikiana mpaka tutakapojua jinsi gani ukipata kile kisu cha kichawi. Na kuhusu Tana atakuwa mzima tu. Au unasemaje Kizunga?
Ni kweli Zizo, umezungumza maneno yenye hekima na busara ndani yake.
Walunda, mbona unalia? Una matatizo gani?
Isabela, mume wangu toka ameondoka ni muda sasa sijamtia machoni, na sijui uko alipo kama ni mzima au amekufa. Hicho ndo kitu kinaniumiza sana.
Hapana Walunda, haupaswi kuwa kwenye hali kama hiyo. Huwezi jua kwa aliko, huenda ni mzima, na unavyosema hivyo unaweza ukamchulia akapata matatizo.
Jamani, mimi nilikuwa na wazo. Kwa nini tusitoroke na kuelekea katika himaya yetu ya Magoza? Maana kwa sasa himaya ya Mbwigu si salama.
Tunawezaje kutoroka hali ya kuwa wachawi wamechachamaa himaya nzima? Unafikiri tutapita njia gani? Na vipi tukija tukikamatwa? Uone utatuingiza matatizoni?
Hapana, hatutoweza kutoroka kwa sasa, ila tutasubiri mpaka usiku ufike, ndio utakuwa muda wetu sahihi wa kuondoka sisi hapa.
Kitego, tumekuita hapa kuna mambo matatu au mawili. Kwa sasa mkuu wetu Tulanongo hatupo naye, yupo katika himaya yake, na himaya ya Mbwigu ipo chini yetu. Hivyo basi inahitajika wewe ushirikiane na sisi katika kila jambo.
Inawezekanaje nikashirikiana na Ibaraka kama mimi, hali ya kuwa sisi sote ni watumwa wa Tulanongo? Halafu nyie ni watu wadogo sana kwangu, nguvu zenu hazifiki hata robo kwangu. Kwa hiyo jazeni jazeni kidogo nguvu zenu, kisha nifuateni tena, mnaweza mkanishawishi.
Kumbe wewe ni jeuri na utujui sisi. Sasa usiposhirikiana na sisi tutakupa adhabu kali sana.
Jamani, huu ndo wakati sahihi kukipata kile kisu cha kichawi kwa ajili ya kumponya Tana.
Mjumbe, tunawezaje kukifata kisu cha kichawi ndani ya himaya hali ya kuwa hatuna nguvu zozote za kichawi? Na nyie mlisema kuwa kila atakayeingia katika himaya hawezi kutoka. Hauoni kuwa tutaingia mtegoni?
Hapana, hamtoenda peke yenu, mtaenda na Shami, maana Shami anajua njia zote za kutokea na za kuingia.
Sasa mjumbe, upi muda sahihi wa sisi kwenda kwenye himaya?
Kwa mimi ninavyoona, ndani ya himaya tusiweze kuingia mchana. Ni heri tuingie usiku kwa sababu ya kuweza kupambana nao. Lakini kitu kimoja, inatakiwa tuwekeze akili na maarifa ili tuweze kupata kitu kilichokuwa bora.
Mkuu, huyu Kitego katukosea sana, katuonesha dharau. Mimi nina mpango, mimi ninavyoona nitoke hapa nielekee ndani ya himaya ya Tulanongo nikazibe zile nguvu anazolingia Kitego, kisha baada ya hapo atakuwa chini yetu na jeuri yake yote itamwisha.
Baruti, ni jambo zuri sana, ila kuwa makini uendapo, asije Tulanongo kukamata bure ukaingia matatizoni.
Sawa mkuu, najua wajibu wangu, nitajilinda.
Baruti, unaweza ukaenda.
Jamani, hivi ni huku au ni huku? Maana tunazunguka tu. Mimi mbona sielewi?
Tuondokeni huku.
Zizo, wewe unadhania tuanzie wapi ili iwe sehemu sahihi kwa upande wetu?
Wachawi wameshateka himaya na ipo chini yao kwa sasa, na hawezi kwenda kukaa sehemu yoyote zaidi ya kwa chifu. Mimi naona mpango tungeanza kwa chifu.
Sawa, na huu ndio muda sahihi.
Hatuna haja ya kupoteza muda.
Nzela, mimi naona zoezi la kutoroka limeshashindikana. Ni bora tungerudi nyumbani, maana tumeshazunguka mara tatu nzima na tumeshindwa kuiona njia ya kutoka nje ya himaya. Tusije tukakutwa na wachawi tukaingia matatizoni.
Ni kweli Walunda, hata mimi mwenyewe nimeshachoka. Bora tu turudi nyumbani, maana wale wachawi kitukuta hapa hawatatuacha salama.
Hiki ni kitu gani? Mbona sijawahi kukiona? Maana tumezunguka zaidi ya mara tatu hatujafanikiwa kuiona njia. Sije ikawa ni wale wachawi. Acha niondoke.
Ni kunguru gani yule? Asije akawa ni kunguru wa ajabu, akawa anashirikiana na wale wachawi.
Zizo, huu ndio usiku na hii ndiyo maana halisi ya mapambano. Kumesha kucha sasa.
Mimi naona mpango wetu umefeli. Kwa sauti zilizosikika pale, nahisi kila mtu atakuwa ameamka. Naona huu mpango tuufanye vizuri siku nyingine. Leo sio siku nzuri. Tuondokeni.
Shami, mbona umerudi? Na vipi, umefanikiwa kurudi na kisu cha kichawi?
Hapana, sijafanikiwa kukipata kisu cha kichawi. Wakati tupo eneo la tukio, ghafla akatokea kunguru mkubwa sana wa maajabu, ikapelekea kupiga kelele na sisi tukashindwa kukamilisha mpango wetu.
Na Zizo na mwenzie wako wapi kwa sasa? Mbona ukurudi nao?
Zizo na mwenzie nimewacha ndani ya himaya.
Shami, unaachije ndani ya himaya hali ya kuwa unajua hawana nguvu zozote? Na vipi wakija kukamatwa na wachawi? Sio utakuwa kwenye matatizo?
Lakini mjumbe, wao wenyewe walinikatalia kata kata kurudi na mimi huku. Walisema wanaweza wakakamilisha huo mpango wa kurudi na kisu cha kichawi.
Sasa basi, inabidi urudi ndani ya himaya haraka iwezekanavyo, maana sio sehemu salama kwao.
Sawa.
Kizunga, jana usiku tulishindwa kukamilisha mpango wetu kwa ajili ya kukipata kisu cha kichawi. Ila mimi kuna kitu nakihisi. Sidhani kama kile kisu kitakuwa pale kwa chifu, kwa dalili nilizoziona.
Zizo, hiyo ni tafsiri ya kukata tamaa. Na katika jambo hili hatutakiwi kukata tamaa kabisa, kupitia viashiria vya maneno ama vya vitendo. Sasa basi, kwa kuwa tumeamua kupambania, tunahakikisha kila kitu kinakuwa sawa.
Sawa Kizunga, nimekuelewa. Na vipi kuhusu yule kunguru? Kwa usiku ule, mbona kama anaonekana sio kunguru wa kawaida?
Hapo kwenye kunguru hata mimi pia nina wasiwasi mkubwa sana. Na tayari kwa ishara ile wachawi wameshajua kila kitu, kama ngome yao imeshaingiliwa.
Mimi nina wasiwasi yule kunguru asije akawa ni mmoja wapo kati ya wale wachawi.
Sasa basi, awe kunguru wa maajabu, awe kunguru wa kichawi, tunahakikisha dhamira yetu ya mapambano iko pale pale. Hata siku moja hatutaweza kurudi nyuma.